Unajua wanadamu tuna tafsiri nyingi kwa jinsi ambavyo Mungu alituumba. Kila mmoja kuna uwezo aliopewa na Mungu anapopokea jambo kuweza kulitafsiri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tafsiri zote hizo ambazo wanadamu tunaweza tukawa nazo juu ya kukubali au kukataa kuongozwa na Mungu si tafsiri halisi ambazo anakuwa nazo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasema kivipi? Yaani tafsiri ya Mungu juu ya kukubali kuongozwa naye ama kukataa kuongozwa naye ni tofauti na tafsiri ambayo mwanadamu anaweza akaitafsiri. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu unaweza ukatafsiri kwamba labda pengine Mungu ameshuka katikati ya ibada leo akanielekeza kufanya jambo fulani. Kile kitendo cha kutoka hapa na kwenda kufanya jambo lile, nimekubali kuongozwa na Mungu, lakini kumbe sio. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati Mungu aliponena na sisi siku ya Jumapili, nikasema, oh Bwana Yesu, mbona kama mambo yote uliyoyanena ulikuwa umekwisha nena na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema basi Mungu ameamua kushuka kwa njia ya sauti anene kile ambacho alikuwa amenipa kusema. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ilikuwa ni tafsiri yangu kibinadamu, lakini Mungu akasema hapana, kile ambacho nimekupa kukisema bado utakisema. Kwa nini? Kwa sababu niliposhuka katikati ya kanisa kunena, haimaanishi kwamba wamekubali niwaongoze. Bwana Yesu asifiwe. Labda hujanielewa. Yaani Mungu kunena na wewe, iwe kwa ndoto, iwe kwa sauti, iwe kwa maono, iwe kwa njia ya neno. Mungu anapozungumza na wewe kwa njia hizo ama njia nyingine yoyote ile ambayo anaweza kuitumia kuzungumza na wewe, haimaanishi kwamba alipozungumza na wewe umekubali akuongoze. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza usinielewe. Yaani haimaanishi kwamba, mfano mwepesi, Jumapili tulipata neema ya Mungu kushuka katikati yetu kuzungumza na sisi. Haimaanishi kwamba aliposhuka kuzungumza na sisi, yani tulikubali atuongoze ndio maana akashuka. Bwana Yesu asifiwe. Ni huruma za Mungu tu ya kwamba hatuangamii. Ni huruma za Mungu tu kuamua kutuongoza kwa njia anayotaka yeye. Ni huruma za Mungu tu kuamua kunena na sisi. Na wala anapozungumza na sisi haitafsiriwi au kuaminiwa kwamba tumekubali kuongozwa na Mungu ndio maana ameshuka kunena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tafsiri ya Mungu juu ya kukubali au kukataa kuongozwa na Mungu ni tofauti na tafsiri ambayo anaweza akawa nayo mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu unaweza ukadhani kwamba umekubali kuongozwa na Mungu, lakini kumbe hujakubali. Bwana apewe sifa. Yaani ndani yako wewe unaweza ukatafsiri kwamba kwa sababu Mungu aliwahi kuzungumza kwamba ni vema kuwahi kwenye ibada, na mimi huwa kila ibada ninayohudhuria huwa nawahi, ukasema kwamba nimekubali Mungu aniongoze. Bwana Yesu asifiwe. Si kweli. Unaweza ukasema kwa sababu Mungu ametufunulia mengi na kutufundisha kwa habari ya mapambo, na mimi nimekubali kuvua mapambo, nikakubali kutembea pasipo mapambo, basi nimekubali Mungu aniongoze. Inaweza isiwe sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza isiwe tafsiri sahihi mbele za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu viko vigezo, ziko kanuni, uko utaratibu ambao Mungu anaukagua kutoka kwa mwanadamu ili aweze kutambua kwamba je, huyu mtu amekubali nimuongoze au amekataa. Bwana Yesu asifiwe. Waswahili wanasema vigezo na masharti kuzingatiwa. Yaani hata kama kuna mambo matatu manne ambayo Mungu alikuelekeza kufanya na ukafanya, bado inaweza isiwe tafsiri sahihi kwamba umekubali kuongozwa na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ukasema unaongea kitu gani? Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mambo ambayo Mungu anayatazama ili agundue kwamba huyu mtu amekubali au amekataa mimi kumwongoza. Jambo la kwanza, Mungu anatazama nia ya moyo. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie jirani yako nia ya moyo. Sema tena nia ya moyo. Ni kweli unaweza ukawa Bwana Yesu asifiwe. Haimaanishi kwamba kwa sababu umefika na ukakusanyika umekubali Mungu akuongoze. Haimaanishi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu wengi leo wanatoka majumbani kwao, wanatoka kazini kwao, wanatoka maeneo mbalimbali, wanakuja wanakusanyika kwenye jengo ambalo ni kanisa, alafu wanasema tumeabudu. Na wanapotoka wakiulizwa umetoka wapi, wanasema nimetoka kuabudu, nimetoka kanisani. Lakini kumbe wala hawakuwa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasema kivipi wakati tulimuona mtumishi Joshua yupo, tena alikuwa anafanya moja mbili tatu. Tulimuona mtumishi Elkana yupo, alipiga na kinanda. Tulimuona mtumishi fulani yupo, alishika na maiki akaabudisha. Unasemaje kwamba hakuwa kwenye ibada? Mwili wako unaweza ukawa kwenye ibada, lakini roho yako isiwe kwenye ibada, mawazo yako yasiwe kwenye ibada. Yaani mwili ukauhuzurisha mbele za Bwana, lakini roho yako inapokuwa haiko mbele za Bwana, mawazo yako yanapokuwa yako mbele za Bwana, ni sawasawa na aliyeko kule nje ambaye hajaingia kwenye jengo hili, ni sawasawa na anayeendelea na shughuli zake za kawaida kule nje, ni sawasawa na mtu mwingine ambaye alilala usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Mungu linasema hivi, basi kama ni hivi tu wadeni. Bwana Yesu asifiwe. Si katika mwili ili tuishi katika mwili na kutenda yale ya mwili, lakini ni katika roho. Kwa nini? Kwa sababu tukienenda katika mwili twataka kufa. Bwana Yesu asifiwe. Maiti iliwahi kuabudu? Maiti iliwahi kuimba? Maiti iliwahi kusifu? Sasa ikiwa unaenenda katika mwili wako, umekuja kukusanya mwili wako kwenye ibada, roho umeiacha kule inauza mahindi, roho umeiacha kule inavuna mpunga, roho umeiacha kule inatafuta shamba la kulima, roho umeiacha kule iko inafua, hakuna ulichokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waabudu halisi wataabudu katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Hawataniabudu katika mlima huu tena, maana katika mlima huu walikuwa wanaabudu katika mwili, lakini sasa waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Naye Mungu awatafuta watu kama hao apate kutenda kazi pamoja nao, watu wanaomwabudu Mungu katika roho wala si katika miili yao. Kwa nini? Kwa sababu katika mwili kunazaliwa uharibifu, katika mwili kunazaliwa mauti, katika mwili kunazaliwa tamaa, katika mwili kunazaliwa uasherati, katika mwili kunatoka mawazo mabaya, katika mwili unatoka uchafu, katika mwili unatoka uzinzi, katika mwili anatoka mawazo mabaya, katika mwili unatoka uongo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awatafuta watu kama hao wapate kumwabudu, wanaoabudu katika roho na katika kweli. Sikiliza, zingatia mambo haya mawili. Mtu anapoabudu katika roho lazima aabudu katika kweli. Ukiabudu katika roho ukiacha kweli pembeni hujaabudu. Ukiabudu katika kweli ukiacha roho pembeni hujaabudu. Mambo haya mawili yanafatana, mambo haya mawili yameshikamana, mambo haya mawili yanatenda kazi pamoja. Anayeabudu kweli, anayeabudu kweli lazima aabudu katika roho. Anayeabudu katika roho lazima aabudu katika kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bahati mbaya shetani amefunga jambo hili watu wengi wasilijue. Amefunga jambo hili Wakristo wengi wasipate kulifahamu, na ndio maana ibada inaweza isiwe na matokeo halisi. Ibada inaweza isilete matokeo kwako. Wakati mwingine ananena kwa lugha anabubujika, wewe unapepesa macho yako, unatafuta mwanangu ameelekea wapi. Wengine wanaabudu katika roho, amezama rohoni, wewe mawazo yako yanawaza leo nimeacha kuuza mchele kule itakuwaje? Sikiliza, Mungu anaitaka roho yako. Ukishamwabudu katika roho na kweli, ukaileta roho hiyo ukaiweka hapa, ikaunganika na huo mwili vikatenda kazi pamoja, kwa sababu roho hawezi kutenda kazi nje ya mwili. Ukiitoa roho ukiiweka hapo pembeni haifanyi kazi, lakini huyo roho anapoingia ndani ya huu mwili akachanganyikana na kweli, akatenda jambo linakuwa halisi. Bwana Yesu asifiwe. Linakuwa halisi. Na ndio Viko viashiria ambavyo mtu anapovifanya unaona huyu mtu ameomba katika roho au ameomba katika mwili wake. Huyu mtu ameimba katika roho au ameimba katika mwili wake. Amehubiri katika roho au amehubiri katika mwili wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kigezo cha kwanza, Mungu anatazama nia ya moyo, nia yako ya kukusanyika, nia yako ya kutenda mapenzi yake, nia yako ya kutoa, nia yako ya kuimba, nia yako ya kuomba ni ipi? Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kitabu cha Mathayo 21 mstari ule wa 23 na wa 31. Ni mistari mingi kidogo, tutasoma kwa haraka ili tupate maana. Mathayo 21 mstari ule wa 23. Neno la Mungu linasema, Mathayo 21 mstari wa 23. Hata alipokwisha kuingia hekaluni, wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakamwendea alipokuwa akifundisha, wakasema, ni kwa amri gani unatenda mambo haya? Naye ni nani aliyekupa amri hii? Yesu akajibu akawaambia, na mimi nitawauliza neno moja ambalo mkinijibu, nami nitawaambia ni kwa amri gani ninayatenda haya. Ubatizo wa Yohana ulitoka wapi? Ulitoka mbinguni au kwa wanadamu? Wakahojiana wao kwa wao wakisema, tukisema ulitoka mbinguni, atatuambia mbona basi hamkumwamini? Na tukisema ulitoka kwa wanadamu, twaogopa mkutano, maana watu wote wamuona Yohana kuwa ni nabii. Wakamjibu Yesu wakasema, hatujui. Naye akawaambia, wala mimi siwaambii ninyi ni kwa amri gani ninatenda haya. Lakini mwaonaje? Mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, leo nenda kafanye kazi katika shamba la mizabibu. Akajibu akasema, naenda bwana, asiende. Akamwendea yule wa pili akasema vile vile, naye akajibu, sitaki. Baadaye akatubu akaenda. Je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Wakamwambia, ni yule wa pili. Basi Yesu akawaambia, amini nawaambia, watoza ushuru na makahaba wanatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hizi ni habari za Yesu na Mafarisayo. Walikuwa wakihojiana. Ndani ya mioyo yao walikuwa na nia ya kumtega Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nia yao ilikuwa ni nia ovu ya kumtega Bwana Yesu. Wasikie, je, ni kitu gani atakachokizungumza kwa habari ya ubatizo wa Yohana? Bwana Yesu apewe sifa. Lakini walipomwendea wakamuuliza swali, je, ubatizo wa Yohana ulitoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwanza walianza kuuliza, ni kwa amri ya nani unayatenda haya? Tunajua Bwana Yesu katika utendaji kazi wake alipokuwa duniani alifanya mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati alikuwa anakusanyika na makutano, anatoa pepo, anaombea viwete, anaombea vipofu wanaona, anaombea wagonjwa wanapona. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mafarisayo wakaja ili wamjaribu, wanamuuliza swali, wanasema ni kwa amri ya nani unatenda haya? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu ni Mungu anayetambua nia ya moyo. Alitambua kile kilichokuwa ndani yao ni nini. Alijua nia yao ya ndani ni ipi. Hata kama kinywa kilikuwa kinauliza lile swali, lakini Bwana Yesu aliona nia yao ni ipi. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, mimi sitawajibu ni kwa amri ya nani natenda haya, lakini na mimi nitawauliza swali, ubatizo wa Yohana umetoka wapi? Mkinijibu hilo swali, na mimi nitawajibu ni kwa amri ya nani natenda haya. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie jambo, mtumishi wa Mungu. Ndio maana wewe kama mtumishi wa Mungu, kuna wakati au nyakati zote hautakiwi kukurupuka kutoa majibu katika maswali unayoulizwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mwingine shetani atatuma wajumbe waje kwa mtego ili wapate kukutega. Hapo unajua.
Chako umenaswa. Ukijibu tu vibaya, tayari kuna mtego pale umenaswa. Bwana Yesu asifiwe. Kwani unadhani Bwana Yesu alishindwa kujibu kwamba angeweza kuwajibu tu ni kwa amri ya Baba yangu natenda haya? Si alikuwa na uwezo wa kujibu? Lakini kwa nini hakujibu? Alitambua nia ya moyo. Kwa nini? Kwa sababu anaitambua roho, anaona hata kilichoko ndani ya mtu. Yaani wewe unapowaza tu, Mungu ndani yako anaona umewaza hiki. Wewe unaweza ukasema nimewaza nikiwa chumbani peke yangu, imekuwaje haya yametoka kwa watu? Ama ni nani aliyeyasema haya? Ni nani amempelekea mhubiri mambo yangu? Ni nani aliyempelekea mchungaji mambo yangu? Ni nani aliyemwambia nabii mambo yangu? Sikiliza, Mungu anaitambua nia ya moyo. Unapowaza hata uwe chumbani, unapowaza hata kama ungekuwa chini ya bahari, Mungu anaona na anatambua nia ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Na hili ni jambo ambalo limekuwa linatesa Wakristo wengi sana. Anapoambiwa kwa habari ya mambo yake, yeye anaweza akadhani kwamba pengine kuna mtu amepeleka taarifa zangu, mbona huyu mtu sijawahi kumweleza mambo yangu, imekuwa kuwaje? Mungu anaona hata sirini, anaona hata yale yaliyofichika, anaona hata hicho unachokiwaza hapo ulipokaa, anaona hata unapokuwa kwenye gari unawaza nini. Ni kweli umeacha mapambo, lakini nia yako bado ipo ile kiu ya kuendelea kujipamba. Hata unapoona watu waliojipamba, kuna shauku fulani inakuja ndani yako, unaona ni kama amependeza, lakini unaogopa kusema kwa kinywa chako, kwa sababu unajua ule ni uovu na ulishaujua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatambua nia ya ndani, anatambua nia ya ndani. Kwa mtu ukiwa katika kuwaza, yani wazo tu unaloliwaza mwanadamu mbele za Mungu ni tendo kamili. Na ndio maana katika ile siku ya mwisho kuna namna ambavyo watu watahukumiwa, alafu watasema mbona hiki sikukitenda, mbona hiki sikukifanya, mbona naletea hukumu ya jambo hili ambalo sikuwahi kulifanya. Ndani yako ulikuwa na hilo wazo, na ulipowaza mbele za Mungu akaona umetenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanamjaribu Yesu, akaijua nia yao kwamba hawa wananitega, wanataka niwajibu ili pengine kuna namna wanaweza wakapata nafasi ya kuendelea kuhojiana na mimi ama kushindana na mimi, na mimi sitaki mashindano. Na ndio maana sio kila wakati unapoulizwa swali utajibu. Hata ukijibu, kuna wakati utajibu kwa ufupi sana. Kuna majibu ya ndio na hapana, kuna majibu ya maelezo. Hata wanafunzi wanaosoma wanajua kuna maswali ya ndio na hapana, kuna maswali ya kuchagua, kuna maswali ya ese ya kujieleza. Inategemea nia ya mtu uliyoiona ndani yake ni ipi. Kuna mtu anaweza akaja kana kwamba anataka kujifunza, lakini kumbe ndani yake amebeba mtego, anataka akutege, anataka akutege. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo hili watumishi wa Mungu tuwe makini sana, hasa kwa wale wanaoingia kwenye mitandao. Si kila jambo utatoa komenti, si kila jambo utajibu, si kila mahali unapopita utajibujibu na kutoa komenti. Kuna wakati unaweza ukapita mahali ukajifunza jambo na ukakaa kimya, usijibu chochote. Huu umekuwa ni mtego kwa watumishi wa Mungu wengi, wamenaswa kwa maneno ya vinywa vyao, kwa sababu wamekosa hekima ya kuwa na kiasi katika kujibu. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona mtumishi mmoja wanajibizana mtandaoni, amefanya muujiza fulani, alafu ni kama anataka kile kitu kitrendi, yaani anataka kila anayekiona akiamini kile kitu. Bwana Yesu asifiwe. Muujiza wa Mungu haupigiwi panda. Bwana Yesu asifiwe. Muujiza